Title ya story ya Bui inasema ndugu na rafiki nani ni mwana. Umenielewa bwana? Tuondoke na ndugu na rafiki nani ni mwana. Bui anasema weekend hii alipata nafasi ya kwenda kusuluhisha ugomvi wa ndugu wawili ambao ni mtu na kaka yake wa kufatana. Anasema kwao wamezaliwa wawili tu, na katika maisha ya kawaida wamekuwa hawaongei kwa takribani miaka 5 tangu kaka yake aoe na mdogo mtu aoe. Yaani mtu na kaka yake wote wana familia, kwa maana kila mtu ana mke na ana watoto wawili. Anasema huyu mtu na kaka yake, tutumie jina la X na Y. Anasema walihitilafiana pasipo kujulikana nini ilikuwa changamoto kwao, lakini kwa kipindi cha miaka 5 wamekuwa hawaongei, lakini wake zao wamekuwa wakiwasiliana hapa na pale, na maisha mengine ya kindugu yanaendelea. Sasa always kaka mtu huwa anakuaga mbele kutamani kuangalia mahusiano hayafi, na kama unavyofahamu ndugu huwa hawafi kwa sababu undugu haufi kwa sababu ndugu yako atakuja kukusaidia tu itakapotokea msiba, lakini anaweza asije kwenye sherehe. Sasa kaka mtu ambaye ni ex anasema yeye ana swahiba wake wa kupika pakua ambaye amekaa naye kwa takribani miaka 10 sasa, yani ni yule swahiba mlioshibana kiasi cha kwamba likitokea tatizo ni lake lako lako lake. Na kakake mtu ambaye ni ex anasema yeye kwa muda mwingi amekuwa akimsaidia sana yule swahiba wake. Sasa anasema akaona imefika kikomo, alimfuata na kumweleza kuwa yeye na mdogo wake wazungumzi kwa takriban miaka 5, na amesema hichi sio kitu ambacho anavutiwa nacho, hivyo akamuomba ushauri. Swahiba wake akakaa akamwambia, kama mdogo wako hataki kuzungumza na wewe na umekuwa ukijitahidi kufanya juhudi za kuweza kukutana naye na muyamalize, na yeye ndo amekuwa akikataa, usimlazimishe. Basi kakake Y kwa maana ya X akaamua sasa yeye kuondoka na wazo la kuangalia kati ya swahiba wake na mdogo wake ni nani ni anamaanisha undugu wao. Hivyo anasema akaamua kuwapigia simu wote na kuwataarifu yafuatayo. Kaka X akampigia mdogo wake ambaye ni Y, na mdogo mtu akapokea simu, kwa sababu takriban miaka 5 hujawasiliana na kakako, ukaona kama hii ni jambo la muhimu sana, atakuwa amenipigia. Mdogo mtu alikuwa amemiss sana ile simu ya kakake, na kwa bahati nzuri kaka mtu alianza kumwambia uko mwenyewe? Akamwambia kwa nini? Akamwambia kama hauko mwenyewe sogea pembeni, kuna ujumbe nataka nikuambie. Basi mdogo mtu alifanya vile ambavyo kakake amemuelekeza, na alivyosogea pembeni kaka mtu alimwambia kwa bahati mbaya kuna mtu namdai fedha zangu nyingi na amenikosea adabu kwa sababu nilikuwa na mtafuta muda mrefu, leo nimemchukua kisu, nimemchoma na nimemuua. Mdogo mtu akamwambia unazungumza ukiwa wapi? Akasema hivi ninavyozungumza nimechukua kiroba, nimemfunga na nimemweka uvunguni. Na akamuuliza nani anaijua hii story? Akamwambia ni wewe tu ndiye ambaye unafahamu kwamba nimeua.
Mastori ya Bui na PPG Kweka hapa kwenye Feedback.
Baada ya kumwambia hayo, kaka mtu akamwambia kwa hivyo naomba msaada wako. Mdogo mtu akamwambia nakuja kaka, lakini nikuombe umchukue mkeo umwambie awasiliane na mke wangu waondoke nyumbani. Basi na kaka mtu akafanya kama mdogo mtu alivyosema, na alivyokata simu akampigia swahiba wake wa muda mrefu na kumweleza vile ambavyo alimwambia mdogo wake. Swahiba alifika nyumbani kwa kaka mtu ambaye kwa swahiba wake wa muda mrefu, na alivyofika alimpeleka mpaka chumbani. Alivyompeleka chumbani akapata nafasi ya kumuonyesha sehemu ambapo ameuficha ule mwili kwa kuingiza mkono uvunguni, na kwa bahati mbaya kweli ule mkono ulivyotoka wa swahiba ulikuwa na damu. Na kaka mtu akamwambia swahiba wake, akamwambia tafadhali hii siri nifichie. Yule swahiba wake akamwambia tuko wote kwenye kila safari, lakini kuua sitashiriki na wewe. Basi akamwomba tafadhali, kwa sababu hutoshiriki, mimi na mpango wa kwenda kujisalimisha kwenye vyombo husika, lakini ningeomba unitunzie siri kwa sababu nataka nimuite mdogo wangu nimkabidhi baadhi ya vitu. Kwa hivyo akaomba hisani ya muda mfupi tu wa kuto kupeleka taarifa kokote. Swaiba akaondoka, na alivyoondoka baada ya dakika 7 akaja mdogo mtu. Mdogo mtu alivyofika akaanza nafasi ya kuchimba nyumbani kwake kwa nyuma kwa kaka yake na kuweza kutafuta shimo ambalo anaweza akamfukia yule mtu ambaye amefariki. Wakati wote huu kaka mtu alikuwa anaonyeshwa juhudi ambazo Alikuwa haamini kama mdogo wake ameweza kuja kumsaidia kwa wakati huu. Wakati anaanza kuchimba shimo, kaka mtu akamwambia, mimi lengo langu sikukuita kwa ajili ya tuchimbe shimo, nilikuita ili uweze kutekea familia yangu, kwa sababu makosa yangu makubwa ni kwamba kweli nimeua bila kukusudia, lakini sitaki kuikimbia jamhuri kwenye hili, ila nilitamani nikuachie watoto wangu na familia yangu uraiani. Hazikupita dakika chache, kwa bahati mbaya alisikia geti linagongwa na iliingia defender, na baada ya kuingia defender wote waliambiwa wawe chini ya ulinzi. Sasa wakati wameambiwa wawe chini ya ulinzi, Bui alianza kujiuliza kwamba story iliendeleaje, na anasema swahiba mkubwa ambaye alikuwa amepewa ile story ndio alikuwa ameingia na mapolisi.
Mastori ya Bui na PPG Kweka hapa kwenye Feedback.
Sawa, basi anasema baada ya kuzungumza na wale mapolisi walikataa kabisa kumsikiliza na walimwambia kwamba wameelekezwa kuna mtu amefariki na amefichwa uvunguni. Patamu hapo. Basi yule kaka mtu akawa na jazba kidogo ya kuwa anatakiwa apeleke pale ambapo ameficha ule mwili. Ona mdogo mtu alichokifanya. Kwanza alisema yeye ndiye amehusika kuua. Cha pili aliwaambia wale endapo watakuta mwili yeye ndiye amehusika kuua. Na cha tatu aliomba sana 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 watakapochukua hatua yoyote wasimdhuru kaka mtu, kwa sababu kiuhalisia yeye ndiye mwenye makosa. Walipofika ndani, bad enough, waliingiza mkono chini ya uvungu na kweli mkono ulitoka na damu. Na kithibitisho kingine kilikuwa ni kwamba nyuma wameshachimba shimo, kwa hiyo ilionekana dhana yao ilikuwa ni mbaya. Kaka mtu alisema naomba sheria zifuatwe, kwa hivyo toeni hicho kiroba chini ili tuweze kujua kama huyo ni binadamu. Huwezi amini, wakati wanakitoa kile kiroba chini, walivyokifungua walikutana na mbuzi ambaye yule mzee ambaye ni kaka mtu alikuwa amechinja mbuzi mahususi. Alikuwa anataka kufahamu kati ya ndugu yake na swahiba nani ndugu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.